Asante, tupokee za kitongoji.
Wapendwa waombolezaji, tumsifu Yesu Kristo. Basi hapa nimesimama kwa niaba ya wanakitongoji wote wa ushirika wa Neema na wananchi wa kijiji cha Longuo A. Miongoni mwa familia ya ndugu yetu Baltazari kuna watu walikuwa wanashangaa kwa nini anaitwa Chubuku. Chubuku ni jina lake la lililozoeleka la utotoni. Tunasikitika kwa kumpoteza au kupoteza nguvu kazi kwenye eneo la kwetu. Lakini pamoja na masikitiko hayo, nimshukuru Baba Padri aliyetupa neno, naamini ametufunza mengi yale ya kiroho. Ndugu zangu, sisi wanadamu tukumbuke ni sura na mfano wa Mungu, na Mungu wetu ni Mungu wa mahusiano. Anataka na sisi wanadamu tuwe na mahusiano. Tusijitenge na mambo yale ya msingi yanayotuhusu. Katika eneo letu kumekuwa na tabia nyingi ambazo Baba Padri ameshazizungumza, lakini sitaki kuzirudia, ila nikumbushie kama serikali katika maeneo mbalimbali ya kijiji cha Longuo kumekuwa na ulevi pindukia na zimezaliwa vigrosari vingi, virokonya viko vya kutosha. Watu wanapiga ulevi kuanzia asubuhi, na tukikutana nao tunapokuwa kwenye shughuli za kiserikali, mtu anakuambia ninatoa loku. Sasa matokeo yake hizi loku tunazozitoa mwisho wa siku zinachomoa mpaka injini. Niwaombe wananchi mnaoishi maeneo ya kwetu, mimi ninayezungumza na nyinyi pamoja na nafasi ya kitongoji ndio nayesimamia ulinzi na usalama kwenye kata ya Uru Kusini. Tumejipanga na tutahakikisha, hatuwezi kuvumilia kuona kijana wa miaka 15 amekushazeka zaidi ya mzee wa miaka 60. Tutafanya kazi kuhakikisha wewe ambaye unayenywesha vijana wadogo pombe kuanzia asubuhi, sheria itachukua mkondo wake. Hilo nimelitamka hadharani na siongei kwa kubembeleza wala kwa kumumunya maneno. Dawa iko jikoni, kamanda niko kazini, nitalishughulikia. Tunajiuliza, hali ya uchumi ni ngumu. Wewe unayekunywa pombe kuanzia asubuhi, hiyo fedha unaitoa wapi? Kama sio unavizia vya watu unavikwapua, alafu unakwenda kuviuza kwa bei poa ili upate hela ya kwenda kunywa viroba sio na vitu vinavyofanana na hivyo. Hatutavumilia hali hiyo. Jambo la pili, kwenye maeneo ya kwetu kumekuwa na uuzwaji wa mirungi na bangi. Ninaomba wale wenye kufanya shughuli hizo, tunawatambua kwa sura, tunafahamu kwa majina na hata kwa harufu tunawatambua. Wakae chonjo, saa ni mbaya. Ndugu yetu Baltazari, kwa wale mashuhuda walioshuhudia kifo chake, Baltazari kabla ya kufa alitamka maneno haya, na naomba haya maneno tuyaunganishe na mahubiri ya Baba Padri. Kwa yule ambaye alikuwa anajitahidi kumvalisha t-shirt ili awaishwe hospitali, alimwambia naona imeshakuwa mbaya. Naona, alimwambia aisee, naona imekwisha kuwa mbaya. Ndugu yetu Baltazari, Mungu ni huyu hapa, hebu sogea hapa. Huyu bwana hapa huyu akamwangukia kifuani, mwenzetu akatutoka. Na mimi naomba nyie waombolezaji wote mlioko mahali hapa, naomba mgeukie mwenzako mwambie kamanda wa ulinzi na usalama ametangaza imekwisha kuwa mbaya. Mgeukie mwenzako mwangalie usoni. Tutafanya operesheni kuhakikisha hatuna mchezo na wale wanaochezea thamani ya uhai. Mungu ametupa uhai, ni kitu cha pekee aliyotupatia, tunapaswa tukilinde kwa wivu mkubwa. Kwa hiyo serikali kama serikali tutasimamia na tutahakikisha. Na kwenye maeneo ya kwetu kuna tumebaini Kuna sehemu zinauzwa pombe kuanzia asubuhi mpaka asubuhi. Matokeo yake uhalifu mdogo mdogo umekuwa unaripotiwa kwetu kila siku. Sasa wewe ambaye unayeuza pombe kuanzia asubuhi mpaka asubuhi, kaa chonjo, imekwisha kuwa mbaya. Ndugu zangu, niendelee kuwapa pole ndugu zetu na niendelee kuwashukuru wanakitongoji wa ushirika wa Neema na wanakijiji wa ushirika wa Neema kwa kutukimbilia kwa michango yao. Hata kama umetoa 500, hiyo 500 yako ndio imetusaidia tukaweza kubeba huu msiba. Na tuendelee na mshikamano huo. Usiyeshiriki na sisi, wewe sio mwenzetu. Maanake likifika kwako na sisi tutajitenga na wewe. Niombe tuendelee kushirikiana katika tabu na raha, na Mungu atutunze. Wale watakaotoka mahali hapa kusafiri, basi tuendelee kuwa pamoja na tukimbiliane katika matatizo. Asante MC.